Kushukuru Mwanagenzi na kusihi ukaribie kwa darasa letu la leo. Na leo nataka tuzungumzie umuhimu wa mtandao wa kijamii kwa ile hali ya kutuongezea mapato ama kutuwezesha kufanikiwa zaidi maishani. Unapata katika nyakati hizi mitandao ya kijamii iko nyingi sana. Unaweza pata kuna YouTube, kuna Instagram, kuna WhatsApp, kuna Facebook, kuna LinkedIn, kuna Snapchat. Ziko nyingi sana hizo mitandao za kijamii na inaweza kukuwezesha kufikia kikundi cha watu kubwa sana duniani. Unaweza kuongelesha mtu mahali popote upo, mradi tu uko na mtandao wa kijamii na uko na bundles na uko na simu na unaweza kuconnect ili uzungumze na watu. Na kwa sababu hiyo ndo kwa sababu leo tumefanikiwa kuwa na darasa letu na tunatumia mtandao wa kijamii wa YouTube. Ndiposa wewe hapo mahali upo unaweza keti ukanisikiza ukapata kujifunza mengi kutoka kwa darasa letu la leo. Na nasema hivi kwamba ni mtandao wa kijamii inafaa kila mtu yote ambaye ako na akaunti ya mtandao wa kijamii lazima awe anajukumika na apate nafasi ya kufaidika. Isiwe tu wewe uko tu hapa kwa mambo za mzaha ama vituko vyako tu na upate kufaidika kwa jambo lolote. Inafaa ukiwa katika mtandao wa kijamii unapata faida na usiwe tu unatumia bundle zako kwa nafasi ambayo pengine utafaidika. Ndio kwa sababu darasa letu la leo tunataka tuzungumzie vitu tano ama ujuzi tano ambao unafaa utumie ili ufaidike zaidi ukiwa una ujuzi, ikiwa una talanta, ikiwa unajua kufanya jambo lolote na unataka kuelezea dunia ili wapate kuwahudumia. Sasa ni leo tunajifunza ili pengine kama ushaipata nafasi ya kuhudhuria darasa letu la ulinzi wa mali na mambo ya kifedha, leo hii pia nakupatia changamoto na kutuma kuwe na changamoto ili kutoka kwa darasa letu la leo ili uende pia ujukumike uone ni nini utafanya zaidi ili upate kufaidika katika mtandao wa kijamii. Jambo la kwanza ni kama uko na akaunti yoyote ya mtandao wa kijamii, ni lazima uchukue jukumu lako ama utafute njia ambayo utaweza kuonyesha dunia ama kuelezea watu ujuzi wako, kazi unayofanya, ama kama wewe ni mwana sarakasi, wewe ni mwimbaji, kitu chochote ambacho unaweza kifanya. Naamini duniani hakuna mtu ambaye anaweza kosa kupea dunia zawadi yoyote ambayo Mwenyezi Mungu alikupatia. Ni lazima uwe pengine unaweza kuwa mkulima, wewe ni mwalimu, wewe ni mechanic, wewe ni driver, unaweza kuwa wewe ni mwimbaji, wewe ni yaya, wewe ni mama mboga, wewe ni mtu wa bodaboda, yani lazima uwe na kitu fulani unaweza kufanya duniani ili kusaidia mtu yote. Sasa talanta hiyo ndo najaribu kuelezea, ni lazima uchukue jukumu lako. Kama wewe ni msusi, utumie mtandao wa kijamii kujieleza venye unaweza kusuka watu. Kama wewe ni kinyozi pia venye unaweza kunyoa watu vizuri ili upate kufaidika kutoka kwa mtandao wa kijamii. Isiwe tu akaunti yako ni kutumia ile kujionyesha vitu ambazo haziwezi kukufaidi. Sasa jambo la kwanza tumesema lazima ujieleze, lazima uweze kujiuza, uchukue jukumu lako kusema ile kitu ambacho unaweza kusaidia watu. Jambo la pili ni ikiwa uko na hii akaunti yako ushatengeneza na lengo lako pengine ni kufanya kitu fulani katika akaunti yako, pengine umeamua unataka kuweka mtandao wako wa kijamii iwe ni duka lako la kuuza nguo, pengine kuuza viatu ama kuuza kuku, kuuza chakula, kitu kama hicho. Sasa lazima wewe pia uchukue jukumu lako la kufuata wale ambao wako katika mtandao wa kijamii. Usio tu wewe tu uko peke yako, unafanya kazi ni kama uko tu peke yako duniani. Lazima wewe pia ufate watu, ndio watu pia wakufate. Na sana sana inafaa ufate wale ambao unaona wako na wenye wanawafuata wengi zaidi kuliko wewe. Ndiposa ukiwa katika harakati ya kufuata wale, chukua jukumu lako la pia kucomment kwa comment section ya post yote ambayo anaweka, na una comment kana kwamba unataka kuvutia watu upande wako. Kulingana na jinsi ambayo utakuwa unajieleza katika comment yako katika post ya watu wengine. Una comment ni kana kwamba unataka kuvutia watu upande wako wajue ni nini unafanya kwa akaunti yako. Sasa lazima ucomment, lazima ulike, unaweza share, ndio sasa ndio Yaani ili kuwezesha wao pia wajue mtu fulani anajaribu kuwauza, na wao pia wanaweza pata jukumu ya pia kukuuza. Unajua duniani hapa ukifanya kazi peke yako pia huwezi faulu kabisa. Lazima uwe na watu ambao pengine unaweza washikilia na wao pia wanakushikilia ili ufanikiwe zaidi. La tatu ambalo naweza kukuambia, ukishaamua kuweka hii account yako na umeshajieleza na pia umeanza kujiuza kwa account ya watu wengine, lazima pia uwe na ule mtindo wa kuweka post zako kwa wakati unaofaa. Usiwe tu una post baada ya mwezi mmoja na ukanyamaza, umepotea tena, unaonekana baada ya mwaka mwingine. Sasa inastahili unaweka post zako kana kwamba unajaribu kuweka watu wako wasikuache, wawe na ile tamaa ya kujua kesho utaweka nini, kesho kutwa utaweka nini. Ndio ni kama umeshika mawazo yao wasikuache waanze kufuata watu wengine. Sasa ukuwe consistent. Kwa Kiingereza tunasema consistent. Post zako lazima ziwe consistent. Ukiweka moja kama leo, moja unaweka Jumatano, ingine unaweza weka baada ya wiki ama baada ya siku 3, na ziwe post ambazo zinaweka watu karibu. Ni kama inajaribu kuweka watu na tamaa ya kutaka kujua baada ya hii post utaweka post gani nyingine. Sasa consistency katika socialmedia ama katika duka lako la socialmedia inahitajika. Jambo la nne ni kwamba ukishafanya vile, inastahili pia ujue wale ambao wanakufuata, yani followers, ni wakati gani wanakuanga na muda wao katika internet, yani ni saa ngapi watu wako wengi wanakuanga kwa internet. Sasa saa hizo ndio unaweza amua uweke hizo post zako. Pengine watu wako wengi wanapatikana kama pengine jioni ama ikifika weekendi ama Jumapili. Sasa ukishaelewa vile, hapo ndio sasa unaweza weka zile post zako za kushika, ili itrend ama ivutie watu. Isiwe tu unaweka post yako wakati watu hawako kwa mtandao, pengine watu wako kwa vinywaji wanakunywa, wanalala, ama saa zingine watu wako kazini, hawawezi kuona post yako vizuri. Na ukishaona umeweka post ambapo imevutia watu sana sana, imevutia watu na imetrend, jaribu kuona ni lugha gani ulitumia ama ulitumia mbinu gani kutengeneza post kama ile, na unaweza kurudia ama unaweza kurepost tena ili ivutie watu na iweke watu katika mazingira ambao pengine watakuwa wanakufuata tu ni kama wewe ni mwokozi wao. Jambo la mwisho ni kuhusiana na frequency of posting kwa lugha ya Kiingereza. Yaani unawekaje hizo post zako, eh? Unapata kuna makosa ingine watu wamependa kufanya kama kwa WhatsApp status, mtu anachukua pengine kuna viatu kama 50, anapiga picha na anapost mara moja. Unaona, tuseme kama alipost saa moja, ni kama dakika moja tu yote zimepangana. Unapata inakuwa vingumu kama ule mtu ambaye anakufuata ama customer wako ataona tu picha ile ya kwanza na kama hizi zingine ataona. Sasa inastahili ukiwa na kama 10 ama 20, unachukua wakati wako kwa unaweka post moja, unakaa muda fulani tena unapost nyingine na bei yake. Sasa unapatia wale watu wanaokufuata wakati wa kuangalia post yako ya kwanza na kuinteract na wewe, ili ukipost nyingine tena wanakuwa na wakati mzuri wa kuangalia ile ya pili, ya tatu, ya nne, na utapata utakuwa kama umechukua socialmedia kama duka lako, watakuwa wana wakati mzuri wa kuona ile bidhaa unauza kwa wakati mzuri. Kufikia hapo, najua tumejifunza mengi kuhusu mtandao wa kijamii na jinsi gani unaweza tumia mtandao wa kijamii kuibadilisha kuwa duka lako ama kujiuza, ili wale ambao wanakufuata waweze kujua ni nini unaweza wasaidia nayo katika maisha yao. Sasa lengo kubwa kabisa ukiwa na mtandao wa kijamii isiwe tu ni mahali ambapo unafanya vituko zako ama unakuwa kierere pale. Vierere ambao unafanya pale lazima ikuwe na lengo la kukuuza. Hata kama ni mzaha, lazima uwe na lengo la kuvutia watu, ili wakati wanasikiza mizaha zako, wao pia wanaweza jua ni nini unauza, ili upate kupata faida na uendelee kuongeza mali katikati ya maisha yako. Tena tukutane tena katika video nyingine na tupate kujifunza mengi jinsi ya kulinda mali na mambo ya kifedha.